الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، حمدا كثيرا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، كتاب الجهاد. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وقبل ذلك عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من مات ولم يغزو ولم يحدث به نفسه به مات على شعبة من النفاق، أو مات على شعبة من نفاق. رواه مسلم. وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جاهدوا المشركين، جاهدوا المشركين بأموالكم وأنفسكم وألسنتكم. رواه أحمد وصححه والنسائي وصححه الحاكم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قلت يا رسول الله، على النساء جهاد؟ قال: نعم، جهاد لا قتال فيه، الحج والعمرة. رواه ابن ماجه وأصله في البخاري. الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله تعالى katika kitabu chake Bulughul-Maraam min adillati al-ahkam ametuwekea mlango huu maalum, Kitabu al-Jihad, akazikusanya hadithi zote ambazo au nyingi katika hadithi ambazo zinahusiana na masala ya ibada hii adhima ya jihad fi sabilillah. Na walillahi alhamdu, tumejaribu kutoa maelezo na utangulizi kwa takriban katika darasa tatu kuhusiana na suala hili la jihad, maana yake, hukumu yake, maratibu zake. Kadhalika tukaelezea mafhumu sahihi na mafuhumu potofu juu ya maana ya jihad fi sabilillah. Pia tukaelezea sababu za watu kupata mafuhumu au ufahamu ambao si sahihi kuhusu maana ya jihad na hatari ambayo inaweza kupatikana kwa sababu ya ufahamu mbaya wa maana ya jihad. Haya tumeeleza, pamoja na kwamba suala hili limezungukwa na mambo mengi ambayo yatakiwa kuelezwa na kutolewa mifano, lakini tumetosheka na maelezo yaliyopita kwenye darasa tatu, na mengineyo insha Allah tutayapata ndani ya darasa hizi, yani kupitia hadithi hizi ambazo zimekusanywa na al-Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kwa hakika Kusoma sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tulivyoeleza katika darasa ya jana kwamba sunna ni hikma kama Allah tabaraka wa taala alivyoiita katika Qur'an, na ndiyo kazi aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amepewa kazi ya kufundisha kitabu na hikma. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo kitabu na alhikma ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo lolote linalohusiana na dini litakaposomwa kwa kuyasikiliza na kuyafahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umeipokea dini kutoka kwenye al-manba, katika al-manba safi au al-manba safi, chemchemu ile iliyo safi kabisa. Ikiwa dini au masala ya dini unayasoma moja kwa moja kupitia kutoka kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ina maana utakuwa umechukua mahali ambapo hapana shaka kwamba ni mahali sahihi. Kwa hiyo walillahi alhamdu, tumesoma mambo mengi kuanzia masala ya tahara, taharatu min al-ahdath wal anjas, mpaka masala as-salah, as-salawatu al-maktuba, salawatu al-maktubat, was-salawatu at-tatawwuat, kadhalika masail az-zaka was-sadaqat, masail as-siyam, hususan siyam saumu faradhi Ramadan na saumu za at-tatawwu, na masaili ya haji na masaili yaliyofuatia baada ya hapo, baada ya kitabu al-haji. Kadhalika tukaja tukasoma masaili ya buyu' na yanayofuatia na yenye kufungamana na masala ya buyu', na baada ya hapo masail ya nikah na yenye kufuatia mambo hayo kuanzia idda, an-nafaqat, al-hadana na masaili mingineyo. Tulipotoka hapo tukaingia katika masaili ya aljinayat, hudud, qisas, diyat na mingineyo yanayofungamana na mlango huo. Tulipotoka hapo moja kwa moja tukaingia, yani baada ya milango ya hudud na ta'zir na daf'u sa'il, tukaingia katika mlango wa jihad fi sabilillah. Yote haya tumeyasoma kupitia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na si kutoka kwenye rai za watu na fikra zao. Walillahi alhamdu, tumesoma hadithi za Mtume pamoja na kufanya isti'ana kupitia aqwali za ahlul ilm alkibar, kauli za wanawachuoni wakubwa wa umma kalimami Abi Hanifa wa Malik wa Shafi'i wa Ahmad wa ghayruhum min a'immati almuslimin. Tufanya tukapata msaada wa kauli zao wanawachuoni hao kama kina Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i na Ahmad. Na sisi msimamo wetu ni msimamo ule unaoungwa mkono na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kauli ya yoyote katika wanawachuoni hawa tuliowataja na wengineo itakayokuwa inaungwa mkono na sunna na ndiyo inawafikiana na sunna sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huo ndio msimamo wetu, uwe ni wa Abu Hanifa au wa Malik au wa Shafi'i au wa Ahmad, na wala hatumbagui yoyote katika hao, kwa sababu wote hawa ni aimmatul muslimin, aimmatu ahli sunnati wal jamaa. Lakini asl baada ya kitabu cha Allah ni as-sunna, sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na yule ambaye ataiweka sunna mbele ya macho yake Basi afahamu kwamba la yakhsar, lan yakhsar abada, lan yakhsara abadan walan yukhayibahu Allahu abada. Ambaye mtu ameweka sunna mbele yake akaifanyia kazi hawezi kupata hasara, na Allah tabaraka wa taala hawezi kumwangusha mtu huyo. Kwa hiyo dirasa ya sunna ni dirasa muhimu jidda, lakini pamoja na hayo pia vile vile si kila ambacho kimesemwa kwamba kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam basi tutachukua tu kwamba kasema kweli. Lazima utafiti wa kielimu ufanyike kuyajua haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya siyo. Na utafiti huo na utaratibu huo pia tunautumia. Hadithi ambazo zina matatizo tunazibainisha kwamba hizi zina matatizo, hii haikuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kuthibiti kwake kuna mashaka. Hayo yote pia vile vile tunafanya nushan lilumma wa adaan lilamana. Na hivi ndivyo ambavyo Waislamu watakiwa waishi katika ilmu, na sio taasub za kimadhehebu na misimamo jamida, misimamo iliyoganda isiyotaka rai na maoni ya wanawavyuoni wengine, misimamo ambayo inagandana na madhehebu fulani, hata kama madhehebu haya katika masala hayo yatapingana na sunna sahiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuendi na utaratibu huo. Utaratibu wetu naduru maa sunnati haithu darat, tutazunguka na sunna popote tutakapozunguka, hata kama sunna hiyo ikiwa ni mahjura, imehamwa na watu wote wakaikimbia, pengine ikashikwa na mmoja tu katika wanawachuoni, tutaangalia sunna, kwa sababu as-sunnatu a'azzu alaina min hayatina wa anfusina wa ajdadina wa abaina wa amwalina wa kulli shay. Sababu sunna ndio aaz, ndio kitu kitukufu zaidi kwetu sisi kuliko uhai wetu, kuliko nafsi zetu, kuliko baba zetu, mali zetu na watoto wetu na kila kitu chetu. Kwa hiyo hakuna muhabat katika sunna. Sasa katika mlango huu wa jihad fi sabilillah, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amenukuliwa akisema katika hadithi, kwa mujibu wa chapa yangu ni hadithi nambari 1094. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 1910, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man mata walam yaghzu, man mata walam yaghzu, atakayekufa na hali ya kuwa hajawahi kupigana jihadi. Man mata walam yaghzu, atakayekufa na hakupigana jihadi. Walam yuhaddith nafsahu bihi, na wala hajawahi kuizungumzia nafsi yake hiyo jihadi. Jambo hilo halijampitikia katika nafsi yake kuwazimia kwamba ana azma ya kufanya hivyo. Mata ala shu'bati, mata ala shu'bati min nifaq, atakufa mtu huyo akiwa ana tawi la unafiki. Man mata walam yaghzu, atakayekufa na hakupigana jihad. Walam yuhaddith nafsahu bihi, na hakuizungumzisha nafsi yake kuhusu hiyo jihadi. Mata ala shu'batin min nifaq, atakufa akiwa yuko juu ya tawi la unafiki, sehemu ya unafiki. Rawahu Muslim. Hadithi hii ni katika hadithi ambazo zinatakiwa zitolewe maelezo ili ipate kueleweka ni nini makusudio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu maneno haya, anakusudia nini? Kwa hiyo hadithi hiyo tutatolea maelezo pamoja na hadithi inayofuatia ambayo imepokewa na Imamu Ahmad na An-Nasai na imesahihishwa na Imamu Al-Hakim An-Naisaburi rahimahumullahu ta'ala. Wamepokea hadithi hii kutoka kwa Anas ibn Malik Radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, jahidu almushrikina, jahidu almushrikina biamwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, wapigeni washirikina kwa mali zenu na nafsi zenu na ndimi zenu. Wapigeni washirikina, yani pigeni jihadi washirikina kwa mali zenu na nafsi zenu na ndimi zenu. Kadhalika hadithi hii ni katika hadithi ambazo inatakiwa kutolewa maelezo na ufafanuzi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekusudia nini katika hadithi hii? Hadithi nyingine tutazitolea ufafanuzi hadithi zote hizi tatu kwa pamoja. Ni hadithi iliyopokewa na Imamu Ibn Majah lakini asli yake pia iko katika Sahih Bukhari. Lafdhi hili na asli ya muundo wa hadithi hii imepokewa na Ibn Majah katika sunani yake, ni hadithi na nambari 2801 katika sunan ya Ibn Majah, na asli ya hadithi hii iko ndani ya Bukhari. Katika Sahih Bukhari ni hadithi 1000, hadithi nambari 1520. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Amesema Bibi Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema Bibi Aisha, qultu ya Rasul Allahi, nilimwambia ewe mtume wa Allah, nilisema ewe mtume wa Allah, ala nisai jihadun, ala nisai jihadun, je, wanawake wana uwajibu wa jihadi au juu ya wanawake kuna jihadi? Lakini ala alwujub, ala nisai jihadun, je, ni wajibu juu ya wanawake jihadi? Qala na'am, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, ipo jihadi kwa wanawake. Jihadu la qitala fihi, lakini wanawake wana jihadi ambayo hakuna mapigano ndani yake. Wanawake pia wanayo jihadi yao, lakini haina mapigano ndani yake. Naam, ndiyo wanayo jihadi, lakini jihadun la qitala fihi, ni jihadi ambayo haina mapigano ndani yake, nayo ni alhajju wal umra. Jihadi ya wanawake ni hija na umra. Mwanamke akihiji au akifanya umra ni sawasawa amepigana jihadi. Tayib. Hadithi ya kwanza kama inavyofahamika ameipokea Imamu Muslim, ni hadithi sahihi, na hadithi ya pili kadhalika ni hadithi sahihi. Alimamu Ibn Abdul Hadi katika kitabu chake Al-Muharrar alipoitaja hadithi hii, yeye akasema ameipokea Imam Ahmad wa Darimi wa Abu Dauda wa Nasai, kisha akasema wa isnaduhu ala rasmi Muslim, isnadi yake iko katika mchoro wa Imamu Muslim, yani vile vile kama isnadi iliyopo katika Sahih Muslim. Na Imamu Al-Hakim amesahihisha na Dhahabi akakiri hivyo. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala alipoitaja hadithi hii, jahidul mushrikina biamwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, katika kitabu chake Riyadhus Salihin akasema isnaduhu sahihun, hadithi isnadi yake sahihi. Na hadithi hii ya tatu pia ni hadithi sahihi, imepokewa kutoka kwa Muhammad bin Fudaili, kutoka kwa Hubayb bin Abi Amra, kutoka kwa Aisha binti Talha an Aisha ummi almu'minina, na asli yake katika Sahih Bukhari kama alivyotaja muallif. Hadithi ya mwanzo ambayo ni hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya mwanzo kwenye mlango huu, hadithi inayosema man mata walam yaghzu, atakayekufa na hakupigana vita, walam yuhaddith nafsahu bih, na ikawa asiizungumzishe nafsi yake kwa hiyo jihadi.
na asiizungumzishe nafsi yake kwa hiyo jihad, mata ala shu'batin min nifaq, mtu huyo atakufa na shu'ba ya nifaq. Hadithi hii inafahamisha uwajibu wa jihad fi sabilillah. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni wajibu kwa Waislamu kujiepusha na sifa za kinafiki. Muislamu atakana ajiweke mbali na sifa za kinafiki, kwa sababu ni min aqbahi as-sifat, ni katika sifa mbaya. Muislamu atakana ajiepushe na sifa za kinafiki. Sasa hapa twaona kuto kushiriki kufanya jambo hilo au hata kuweka azma katika nafsi yako, halijapita jambo hilo katika nafsi yako, ni moja katika sifa za wanafiki. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni wajibu kwa Muislamu kuweka azma kufanya hivyo idha amkan, itakapokuwa imewezekana kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu asipofanya hivyo atakuwa ameshaingia katika shu'ba ya nifaq, na kujifananisha na wanafiki ni katika mambo ambayo ni haramu, au kusifika na sifa za kinafiki ni jambo la haramu, na kujiweka mbali na sifa za kiunafiki ni katika mambo ya wajibu. Kwa hiyo tunaona kwamba hadithi hii inatufahamisha juu ya wujub al-jihad fi sabilillah, au yadullu ala wujubi al-jihad fi sabilillah. Pia vile vile hadithi inatufahamisha juu ya uwajibu wa kuweka azma, kuazimia, kukusudia. Na pengine ningesema kuazimia, wengine watakuwa hawaelewi. Kukusudia, kuweka nia katika moyo juu ya mtu juu ya kupigana jihadi wakati wa kuwezekana kufanya hivyo, na kufanya hivyo ikiwa jambo hilo limetokea. Kwa sababu gani? Katika Uislamu kuna kitu kinaitwa alwajibatu almutlaqa, wajibati ambazo ziko kwa itlaq, inakuwa ni wajibu kuazimia juu ya kuvifanya vitu hivyo, yani wajibu hauko katika wakati maalum, inatakikana uweke azma itakapokuwa imetokea jambo hilo. Kwa hiyo alwajibatu almutlaqa ni wajibu mtu kuweka azma ya kufanya jambo hilo inda imkaniha, wakati wa kuwezekana kwake. Alafu kuna alwajibatu almuaqqata, wajibu ambao una wakati maalum. Sasa alwajibatu almuaqqata, wajibu wenye wakati maalumu, yajibu alazmu ala fi'liha inda dukhuli waqtiha, itakuwa ni wajibu kuweka azma wa kufanya wajibu huo unapofika wakati wake. Wakati wake ushaingia, tutakana kuweka azma ya kufanya hivyo. Sasa aljihadu fi sabilillah ni katika alwajibatu almutlaqa, mtu atakana aweke azma inda imkaniha, wakati wa kuwezekana kwake, kwamba likiwezekana hili basi mimi niko tayari. Na hadithi vile vile inafahamisha kwamba atakayekufa na hali ya kuwa hajawahi kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, wala hajaweka azma katika nafsi yake, atakuwa amekufa, ameondoka duniani hapa akiwa na sehemu katika vijisehemu vya unafiki, kwa sababu yeye atakuwa amejifananisha na wanafiki ambao wao walikuwa wakikimbia kwenda katika jihadi fi sabilillah. Nitarudi tena kutoa maelezo baadaye, lakini natoa maelezo tena kwenye hadithi inayofuata. Hadithi hii ya 1095 kwenye chapa yangu ambayo ni hadithi Anas bin Malik inaonyesha pia kwamba ni wajibu kwa Waislamu kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala na kupambana dhidi ya makufar kwa mali na nafsi na ulimi, kwa sababu hadithi inasema jahidul mushrikina bi ameanza na nini? Bi amwalikum, kisha bi anfusikum wa anfusikum, thumma wa alsinatikum. Vitu vitatu: pambaneni na washirikina kwa mali zenu na nafsi zenu na ndimi zenu. Kwa hiyo mali hutolewa Na watu watakikana wajitolee katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu makufar wao hutoa mali zao kwa ajili ya kuangamiza Uislamu na kuiangamiza dini ya Allah tabaraka wa taala. Fasayunfiqunaha thumma takunu hasratun alaihim thumma yughlabun, watazitoa mali hizo kisha zitakuwa ni masikitiko kwa wao. Thumma takunu hasratan, kisha zitakuwa mali hizo ni masikitiko kwa wao. Thumma takunu hasratan fasayunfiqunaha thumma takunu hasratan alayhim, thumma takunu alayhim hasratan thumma yughlabun, kisha itakuwa juu yao ni masikitiko, kisha watashindwa, hawataweza kuizima nuru ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo watu watakiwa watoe mali zao katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala. Ama nafsi fabimubasharati alqitali lilqadir alayhi, ni kwa kuingia katika kupambana kwa yule mwenye kuweza kufanya hivyo. Walmuahil lah, na yule ambaye anastahiki, ana wasifu wa kufanya hivyo. Ama lisan, ama kwa ulimi, fabidawati ila dini llah, ni kwa kulingania kwenye dini ya Allah, wa nashrihi, na kuitawanya dini ya Allah, kuitangaza, wadhaudi ani lislam, na kuutetea Uislamu, wa mujadalati almalahida warraddi alaihim, na kuwajadili wale wapinzani wa dini na kuwajibu, wabathi da'wa, na kuieneza da'wa bikulli wasilatin min wasail al-i'lam almashru'a almaqbula, kwa wasila wowote ule katika wasaili au kwa njia yoyote katika njia za kimatangazo ambazo zinakubalika kisheria. Liiqamati alhujjati ala almuanidin, kwa lengo la kuwasimamishia hujja wale wapinzani. Hiyo inaingia katika jihadun fi sabilillah. Sasa nikirudi katika hadithi ya kwanza, man mata walam yaghzu, man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bihi, walam yuhaddith nafsahu bihi, yule atakayekufa na hali ya kupigana jihadi na wala hakuisemesha nafsi yake, hakuizungumzisha nafsi yake kwa hiyo jihadi, kwa maana kwamba hakuweka azma ya kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala, huyo atakufa na sehemu katika sehemu za unafiki. Haya tunayosema yatarudi kwenye vile vidhibiti tulivyotangulia kuvitaja. Si masala ashwaiya kama wanavyodhani watu kwamba sasa kama ndio hivyo basi wacha na mimi nianze kupambana sasa hivi, tafute mundu, nitafute hiki, nianze kupambana na watu. Kwa sababu tumesema kwamba je, katika malengo ya jihad ni mujarradu alqatli au qatli alkuffar ndio jihad? Kwamba kumua kafiri tu basi ndio jihad? La, sio makusudio yake. Lakini tukasoma aya, yasemaje Allah, anasemaje? Tukasoma kipande cha aya, anasemaje Allah? Kana nimekikariri sana kipande kile. Na nakumbuka. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Kisha akasemaje Allah? Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin. Wapigeni katika kuipigania dini ya Allah wale ambao wanakupigeni. Unaona? Waqatilu fi sabilillah, wapigeni katika kuitetea dini ya Allah. Alladhina yuqatilunakum, wale ambao wanakupigeni nyinyi. Wala ta'tadu, na wala nyinyi msivuke mipaka. Kwa nini? Inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, Allah hawapendi wenye kuvuka mipaka. Kwa hiyo mtu anakuja kukushambulia wewe, lakini wewe ukimlipizia waambiwa wewe siasa kali, wewe gaidi. Sasa na huyu naye anakuja kukupiga wewe, umwangalie tu hivi. Sasa katika Uislamu jambo hilo halipo. Kwa hiyo lazima ufanye difaa Lazima uihami dini ya Allah tabaraka wa taala kwa mtindo huo, lakini haifai kufanya i'tida, ukavuka mipaka tofauti na vile ulivyofanyiwa wewe uadui, kwa sababu Allah hapendi wenye kuvuka mipaka. Na tumeeleza asili ya jihadi ilivyokuwa, Waislamu waliofanyiwa na mambo ambayo yaliwasibu. Na hivi sasa ukiangalia katika nchi nyingi, makufari ndio wanapanga njama na chokochoko za kuwaudhi Waislamu, za kuwabana na kuwadhalilisha Waislamu, na njama za kutaka kuwatawala Waislamu mahali popote pale, ili Uislamu usienee. Wao wafanye vile wanavyotaka wao, watumie nguvu, mali, hiki kile, ili wajieneze na waeneze kufuru yao. Lakini Waislamu wakijaribu kufurukuta kujikomboa katika hali hizo, basi waonekana kwamba hawa waleta udini, hawa waleta hivi, lakini wao wako huru wafanye chochote, kwa sababu wao ndio waungwana, wenzao ni watumwa. Sasa hii ndio hali halisi ilivyo makufara. Wao wakikaa mission zao na mipango yao yote wana target katika kuwadhalilisha Waislamu. Nazungumza ghaliban, mara nyingi inakuwa namna hiyo, lakini ukichunguza utagundua, ila kwa wale ambao hisia zao zimekufa kabisa, hawana hisia za Uislamu. Lakini utakuta mara nyingi sana wao wamekaa katika kuwafanyia chokochoko Waislamu. Lakini Uislamu ni dini ilikuwa na uvumilivu sana, na Uislamu ni watu wenye subra. Wengine wafanya subra kwa kujua kwamba ni mafundisho ya dini, kwamba ndiyo iliwafanya wasubiri. Wengine wanafanya subra si ile subra kwamba wajua kwamba haya ni mafundisho ya dini, basi tu zile akhlaqi za Kiislamu na tabia zake zinamfanya mtu moja kwa moja tu ajikute kwamba anakuwa na subra katika baadhi ya mambo. Na wengine si subira, bali wana tabia tu kwamba ule Uislamu kwa wao si tatizo. Yani ukiwa umehujumiwa si tatizo, ukiwa kwake yeye Uislamu si tatizo, vyote kavyokuwa tatizo yeye ni maisha yake na tumbo lake na familia yake. Kwa hiyo haya ni matatizo, lakini hao sisi hatuwajali sana Waislamu wa sampuli hiyo, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kashatueleza katika Qur'an kwamba ikiwa watapatikana watu wa sampuli hiyo, Allah hana shida na wao, bali hao tukiwalazimisha kwamba lazima waupiganie Uislamu katika hali hiyo walionao, wataudhuru zaidi kuliko kuutetea, wataudhuru zaidi kuliko kuutetea. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anataka ni tamhis na tamyiz katika safu, na ndio maana alikuwa akileta mitihani mizito mizito. Kwa sababu gani? Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib. Allah anataka kupambanua kitu kile kizuri na kitu kibaya. Kwa hiyo akaleta mitihani mbalimbali. Ukiangalia vita vya Ahzabu vilivyokuwa, ilikuwa ni mtihani. Allah alikuwa anataka kuwapa mtihani Waislamu. Sitaki kueleza kwa kirefu yale yaliyojiri katika vita vya Ahzab, wala kwa ufupi, nimeishiria tu kwamba ule ni mtihani. Sasa kuna sura kama hizi, Muislamu leo anaweza akawa anafanya kazi mahali akawa anabanwa kiasi ambacho haruhusiwi kutekeleza ibada yake, haruhusiwi kutekeleza ibada yake, hata zile swala tano za faradhi hana nafasi. Kama wewe umefuata kazi hapa, fuata kuswali, nenda zako msikitini huko. Kwa mtu kwa kuogopa ile sasa kibarua cha watu na mimi ndio maisha haya, nitafanyaje bwana? Swala za mpita tu, zaenda tu, swala zinakwenda tu. Kitahamaki ni saa 1 ya magharibi, nayo vile vile hiyo itakwenda zake. Kazi hakuna kusimama. Kama jambo jingine, kama utapata wasaa kukaa pembeni kuvuta sigara sawa, kama utaka upenyo kwenda kula sawa, lakini ukisema au kama upenyo kwenda chooni, nenda robo saa, hata kama ni nusu saa, wewe nenda, lakini usiseme kwamba mimi ninakwenda kuswali, hamna. Kwa hiyo mtu kwa sababu ya uoga wa riziki aona kwamba sasa nitafanyaje bwana, Kwa hiyo swala zinakatika. Akija huku kama ana kijichembechembe cha imani azikusanya hivi pamoja, alafu zote azibamiza kwa wakati mmoja, pap, kwambia azilipa, shazilipa, kesho tena hivyo hivyo. Mwingine ndio basi shapita, ataswali akipata nafasi, au siku zile ambazo atakuwa yuko weekend atakwenda kuswali msikitini hivyo hivyo, alafu siku nyingine zapita tu hivi hivi. Mwingine ndio haswali kabisa. Lakini leo waonaje kwamba lao kwamba Waislamu wangeamua kwamba sio wafanye mgomo, mimi nikija kazini najulikana huu Muislamu huyu akija kazini pia atakuswali. Kwa hiyo mikataba yaanza kabisa, bwana wewe hapa ukija hapa hakuna kuswali. Hakuna kuswali, basi mimi sitaki kazi. Barua hiki hakinifai. Haja Muislamu wa kwanza, wa pili, wa 10, wa 20. Wenyewe lazima wakae watafakari watu wengine. Kama itawezekana vipi si nguvu kazi yote zaidi ya nusu ya raia wote hawa haiwezekani kuajiri ila swala iwepo. Kwani swala tuzuia nini sisi? Basi watu wacheni watu waswali. Lakini nini? Kwa sababu watu wenyewe hao, watu wenyewe hiyo swala hawaitaki. Kwa hiyo udhalili lazima katika sampuli kama hiyo lazima utawafikia Waislamu. Sasa tutakisema hapa kwamba wale wasioitaka hii dini wala kuipigania hii dini ya Allah tabaraka wa taala, basi Allah hana shida na wao, lakini Allah atainusuru dini yake. Na wale waliokuwa na dhana ya kwamba Allah hatawanusuru wala hatainusuru dini yake, basi dhana zao hizo ni dhana potofu. Na wale walio na dhana ya kwamba wanaweza kuua Uislamu ikabaki sifuri kabisa, yani ukashuka Uislamu ikawa sifuri, hakuna dini, basi wajue hao wamekula hasara. Hizo ni dhana potofu, na kama kuna juhudi za mali wanazitoa, mali zao zitaangamia bure. Na haya aliyazungumza Allah siku nyingi akiwaambia Makuraishi wa Makka walipokuwa wakimpiga vita Mtume swalla sallam afe na dini ife. Allah akasema man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya wal akhirah falyamdud bisababin ila as-samai thumma liyaqta. Anasema Allah tabaraka wa taala, yule anayedhania kwamba Allah hatomnusuru mtume wake, kwamba hatomnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa duniani na akhira, basi na achukue kitanzi kile, achukue kamba atundike katika paa la nyumba yake. Faliyamdud bisababin, Allah hapa ameita kamba kwa jina la sabab, bisabab kwa maana atundike kamba, aning'inize kamba fi samaa, yani samaa bimaana alulu, kwa maana ya juu, kwenye sakfu albayt, kwenye sakafu ya nyumba yako. Kama kuna mwamba umepita hivi, si ndio boriti gani, funga pale juu. Waelekezwa na Allah aya hii katika suratul Hajj. Waona kwamba hii dini haitonusuriwa na Mtume Muhammad hatonusuriwa. Kama hiyo ndiyo dhana yako, katafute kamba yako ya korona au ya Manila, ifunge juu ya dari ya nyumba yako, alafu weka kitanzi pale, tia kichwa chako, kama utaweka kistuli kisui kitu gani, panda, alafu kiangushe, uning'inie hivi, uende huku na ukirudi huku umeshakufilia mbali, kwa sababu ni jambo ambalo halitotokea. Sijui mnaelewa. Haya ni maneno ya nani? Ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kama kuna mtu huyo amekaa ofisini apanga mipango, aona kwamba hii dini haitopata mtetezi, au ajione yeye ana nafasi kubwa zaidi, kwa hiyo ana mipango ya kuweza kutokomeza kabisa hii dini, awe ni wa kitaifa au kimataifa, vyovyote atakavyokuwa, basi kama ana dhana hizo za kwamba Allah hatainusuru hii dini, atafute kitanzi. Mimi naona angetafuta waya huyu mgumu kabisa, alafu akaufunga juu ya nyumba yake, akatumbukiza kichwa, alafu ajirushe huko, aning'inie, afilie mbali. Falyanzur hal yudhhibanna kaiduhu ma yaghidh, kisha atazame, je, zile hila zake zitamuondoshea yale yanayochukia? Qul mutu bighaidhikum, Ndio pale Allah akasema kufeni na chuki zenu, lakini hii dini Allah atainusuru. Sasa pia vile vile si kwa maana kwamba Allah atainusuru tu dini na watu wale walioshikilia dini watakuwa kwenye raha tu hivi hivi. Dini itanusuriwa. Wale wanaotaka kugusa na kuchomoa hivi wasipate matatizo, hawa ndio watapata shida. Sasa Waislamu wa kubahatisha bahatisha. Sasa Allah atainusuru dini na atawanusuru Waislamu, lakini anasema wala yansuranna Allahu man yansuru, Allah atawanusuru wale ambao watamnusuru yeye, yani watainusuru dini yake. Allah atawanusuru, atainusuru dini na atawanusuru wale ambao wataitetea, atawatetea wale ambao wataitetea dini yake. Sasa hivi vita viko vya sampuli nyingi, ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema jahidul mushrikina, akaanza bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum, wapigeni vita washirikina kwa mali zenu, kwa sababu wao mara nyingine wanatoa mali nyingi katika kuuzuia Uislamu, na nyinyi Waislamu toeni mali nyingi katika kuueneza Uislamu. Ndio maana jahidul mushrikina bi amwalikum, si wao watu wa mali, na nyinyi toeni zenu. Lakini leo kweli watu wako tayari kujitolea kwa wakati wao na mali zao katika kupigania dini, au wataka watu wapate ndani ya dini? Kwa maana kwamba dini ishabadilika, imekuwa ni nini? Imekuwa ni dili sasa na vitega uchumi vya watu. Yaani mtu anataka ile dini ile imnufaishe yeye tu, dini imnufaishe. Lakini kwa maana kwamba yeye ajitolee dini iende mbele ni kazi ngumu sana. Atakwambia mimi nijitolee tu wakati watu wengine wanufaika, mimi nijitolee tu hivi. Si wapo watu wenye mapesa bwana. Yeye afikirie kuna watu wenye mapesa au ndo kazi yao kujitolea tu katika dini. Wao wameletwa, Allah amewaleta, kazi yao wao kutoa mapesa tu, watu watumie tuende mbele tu. La, jahidul mushrikina bi amwalikum, wapigeni vita washirikina kwa mali zenu. Wao wakitoa na nyinyi toeni. Nyinyi mtapata, mkitoa mtapata adhafu, wao wakitoa watakula hasara. Na lau tangu wakati huu ilipangwa mipango ya kutokomeza Uislamu na mali zilizotolewa, lau kwamba ingekuwa huu Uislamu ni kijidini kimeanzishwa sijui na mpuzi gani huko, dini ingeshakufa siku nyingi kabisa, isingekuwepo hapa duniani. Ingekuwa ni dini ya mtu fulani au chama fulani au ni dini ya kabila fulani, isingekuwepo. Wa anfusikum, na nyinyi wenyewe pia muipiganie dini, kwa maana utoe wakati wako. Na ndio maana tukazungumzia jihadu nafsi, jihadi ya nafsi na mubashara alqital. Wa alsinatikum, na mara nyingine vita zinawekaja, vita ikaja mapambano yake ikawa ni ya maneno kwa vyombo vya habari, ima kiuandishi, kwa vyombo vya habari vya kiuandishi, yani almaqrua au almasmua au almar'iyya. Vyombo vya habari mbalimbali vinaweza vikatumika katika kuushambulia Uislamu, na nyinyi na nanyi muwajibu kwa ndimi zenu kwa ile ile njia iliyotumika. Kama kuna propaganda fulani zinafanywa dhidi ya Uislamu, na nyinyi msimame mzijibu zile, msikae tu kwamba unajua wazungu bwana, hakuna cha wazungu wala nani. Akisema yoyote kama amezungumza dhidi ya Uislamu ajibiwe, aambiwe kwamba huyo ni mwongo, ameuzua uongo na huyu kadha. Dini ya Uislamu iko hivi. Popote atakapotoka, awe Mdigo, awe Mfipa, awe Sunani, ajibiwe, asinyamaziwe. Hivyo ndio inavyotakiwa. Sasa lakini sasa majibu yenyewe na hoja lazima zijengwe katika misingi thabiti ya Uislamu, sio hamasa. Misingi thabiti ya Uislamu. Sasa utajibu vipi katika misingi thabiti ya Uislamu, Uislamu ule wenyewe, ikiwa wewe Uislamu hujui? Watu watakiwa utetee Uislamu bwana kwa ndimi zao mahali popote. Usikubali mtu amekaa anaudhalilisha Uislamu, azungumza maneno ya kukejeli Uislamu, wewe mwenyewe kimya wachekacheka tu hivi kwa sababu bosi wako. Mjibu kwamba hivyo unavyozungumza si sahihi, Uislamu uko hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mtu anaweza kautia aibu Uislamu kwa jambo ambalo wao wanalo ni aibu zaidi, Mjibu pia. Sina haja ya kutoa mifano, lakini mifano iko mingi sana. Kwamba Uislamu bwana dini ya mashetani shetani na wachawi, mjibu. Majibu yako mengi tu, kumbainishia namna Uislamu unavyokataza mambo hayo na unavyoharamisha, alafu na wao wanavyoyachukua mambo hayo na namna unavyoendeleza. Tunaelewana? Kuna mambo mengine siwezi kuyataja, lakini ukiyataja itakuwa matatizo, lakini mwayajua. Kwa hiyo Uislamu utakikana utetewe mahali popote, na kutetewa kwenyewe ni kwa kuutangaza Uislamu sahihi kimaneno na vitendo, kwa maneno na vitendo. Na hiyo ndiyo sampuli ya jihadi iliyo sahihi kabisa, kwa sababu unaujengea Uislamu sura sahihi. Lakini ukiwa vitendo vyako na tabia zako na akhlaki zako na maneno yako ni ya ovyo, utatukana Uislamu kwa sababu yako wewe. Angalia Waislamu wenyewe bwana, ndio hawa ndio Waislamu wapigwa mfano. Si hawa Waislamu wenyewe bwana wanakula nguruwe. Inaonyesha sasa hata nguruwe kumbe halali, kumbe hata Waislamu wenyewe wala. Hayasemwi hayo kwamba Waislamu wenyewe bwana pia wala nguruwe bwana. Sasa ndio nini? Kwa hiyo mambo kama haya unaudhalilisha Uislamu. Kwa hiyo wamejaribu kufanya mbinu mbalimbali za kuingiza Waislamu katika takalidi na mila, mpaka wakajikuta Waislamu wamejiingiza katika jambo hilo wakalifanya lao. Kumbe ni jambo ambalo si la Kiislamu, ni jambo la kikafiri. Kwa hiyo wao wanafurahi, wana pia Waislamu tuko nao katika hili. Ni mambo mengi mno. Waislamu hawana mambo ya birthday kabisa. Katika Uislamu hakuna birthday katika Uislamu. Lakini leo Waislamu wangapi ambao wamearithi mambo haya? Na watu wakaji, leo siku yangu ya kuzaliwa bwana. Kwa sababu siku yako ya kuzaliwa ndo ukasherehekea, ukalishane keki uko mbele za watu, kwa sababu ni siku ya kuzaliwa washerehekea. Si sawa sawa. Hizi ni mila za Kiyahudi na Kinasara, hazipo katika Uislamu. Na masala ya kukumbuka siku za vifo kwamba kila mwaka, katika Uislamu hakuna hauli hauli hauli, watu kila mwaka hauli. Hakuna katika Uislamu vitu namna hiyo. Ni vitu madhususa vimechomekwa kutoka katika dini nyingine, vimeletwa katika Uislamu, na Uislamu wamechukua ndio vyao. Achilia mbali katika mambo hayo, mifumo ya ibada na mambo ya kidini na sherehe zake. Ukiangalia mifumo ya harusi za Waislamu, mambo mengi yametoka katika wasiokuwa Waislamu, wakiita kwamba ni maendeleo. Kuna mambo mengi ambayo yameigwa kutoka katika mila ambazo si za Kiislamu, lakini Waislamu wameyaingiza na wanayafanyia kazi, na wewe ukiyazungumza unaonekana mzushi tu. Na mambo yamebadilika. Ni pale ambapo sunna itakapoonekana kwamba ndio bid'a na bid'a ikaonekana sunna, ndio wakati huu sasa. Lakini kina nani wanaochangia? Waislamu. Kwa hiyo kwa wakati huo itakuwa wale wanaosimama kweli kweli kuipigania dini ya Allah wataonekana ni watu wageni, watu wa ajabu kabisa. Kila kitu kwao hawakitaki hao. Sasa nyinyi mwataka nini? Mkiambiwa hiki hamtaki, hiki hili halifai, hili haramu. Sasa nyinyi mtaishi vipi nyinyi? Si mtafute mchi yenu, yani kwa maana kwamba sasa hii ardhi hii ilikuwepo, sasa hii halali yao wao. Sasa nyinyi mtafute mahali mwende huko, kama kwenye majabali au mahali gani mkaishi huko, mjitenge wenyewe, msiyaone mambo haya. Ndivyo wanavyotaka watu, lakini haiwezekani kwa sababu hii ardhi ni ya Allah tabaraka wa taala, yurithuha man yashau min ibadi. Kwa hiyo lazima watu wajitahidi katika kuueneza na kutafsiri Uislamu sahihi kwa vitendo, na wasiwaogope watu, na utafsiri Uislamu sahihi kwa maneno, wasiwaogope watu. Kwa maneno mazuri fikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Pambana na atakayepambana na dhidi ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Hivi ndivyo wanavyotakiwa. Qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu. Kwa mfano katika mapambano, mtu anaushambulia Uislamu, kwanza mtume wenu hivi, kama yule Mdenish yule alimchora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wake zake, si wakafanya hivi na hivi, ha? Ina maana amemtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasadan min indi nafsi, kwa sababu ya uhasidi wa nafsi yake. Wewe ushaamua ukafiri, fuata ukafiri wako, lakini hakuona ridhaa katika nafsi yake, hilo alikumtosha, akaona kwamba pia amdhalilishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili awadhalilishe Waislamu na idhalilishe dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini hawezi kumdhalilisha Mtume wala hawezi kuwadhalilisha Waislamu, amejidhalilisha mwenyewe. Sasa wewe Muislamu utakana umjibu yule kwa kile mwenye uwezo wa kufanya hivyo, na wengine watakaosimama kumjibu yule bwana na kubainisha mahasini ya Uislamu, sawa, fardhu kifaya. Lakini sasa wewe hutakiwi kuvuka mipaka. Sasa ukaanza naye kumshambulia, na nyinyi nyinyi si mwamfuata Yesu, Isa naye kadha wa kadha. Huyu Isa pia wetu sisi, Isa wetu sisi pia, usimtukane. Ukifanya hivyo utakuwa i'tadaita, umevuka mipaka na sio sawa sawa. Si kwa sababu wewe umemtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe umtukane Isa bin Maryam, la. Kwa hiyo watu wafahamu utaratibu wa dini, na kitu cha msingi ni kudhihirisha Uislamu sahihi kimatendo, na hapo ndipo itakapokuwa mapigano kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala kwa kutoa mali na kwa kutoa mafundisho sahihi. Maana ni mapambano pia, kuelimisha jamii ni mapambano makubwa sana. Sasa mapambano haya yatakuwa ni sahali kwa sababu tayari watu washautafsiri Uislamu kwa vitendo sahihi. Lakini nyinyi mwaeleza hivi, wenzenu wazidi kuboronga tu, kazi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo taadhiniwe, alafu tutamalizia na hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Naam, tukimalizia hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, hivi kwa wanawake pia kuna jihadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam, kwa maana kwamba kwa wanawake pia kuna jihadi, lakini jihadi yao haina mapigano ndani yake, nayo ni jihadi ya hija na umra. Hadithi hii inafahamisha kwamba wanawake kwa sababu ya dhaaf, udhaifu wa viwiliwili vyao na ulaini wa nyoyo zao, na ghaliban tunazungumza kwa ghalib, wako wanawake ambao wanawashinda wanaume, lakini tunazungumzia ghaliban kwa sababu hata mataifa, wachilia dini kwamba dini ya Uislamu, hata kimataifa pia wanajua kwamba wanawake na watoto ni katika watu walio madhaifu, ni katika watu walikuwa na udhaifu, hawawezi kuhimili akhtari kama hizo, kwenda mbio huku kurudi huku kukimbia kule, lazima wapate himaya ya kutosha. Sasa sheria ya Kiislamu ikawaondolea jihadi ile ambayo imefaradhishwa kwa wanaume. Wao wakaambiwa jihadi yao ni kuhiji na kufanya umra. Kwa wale wanaofahamu mashaka na uzito na tabu zilizomo katika ibada ya haji, inawezekana pia ikawa kwa sasa hivi kwa wanaume wa sasa ikawa pia kwao ndio jihadi, wakawa yuko hoi kabisa, taabani. Kwa nini? Kwa sababu ya hali ya misafara ya hapa na kule, ibada hii kwenda huku rudi huku, ni mambo mazito. Sasa kwa wakati huo ni wakati ambao ulikuwa usafiri wake ni kusafiri kwa ngamia kutoka Madina kwenda Maka. Kwa wakati huo ilikuwa ni siku 10 njiani, uko juu ya ngamia wenda tu, watembea huko njiani, si kwa maana kwamba kuna mahoteli, vyoo, maji yapo tu, ukifika utakuta maji tayari, migahawa kufika pale, lete sambusa hapa, lete hiki, la.
Mwatembea, mkifika mahali wasajua limekushwa, jamani, tuwekeni kambi hapa, ni jangwani. Kama watu watoka mbali huko kwenye pande za misitu, basi ni msituni. Mkite mahema yenu, mweke vijihema vyenu hapo, na wanyama wenu muwafunge wale wale majani pale, na nyinyi mpumzika mahali ambapo hamna hakika napo. Siku ya pili hivyo hivyo, safari inakwenda inaendelea. Lao ingekuwa sasa hivi kuna umbali wa kiasi hicho, watu wasafiri kwa mabasi tu, waenda matembea, wafika mahali, teremkeni hapa jamani, mapumziko leo tutalala hapa. Kesho alfajiri mwadamka tena, mwingie kwenye mabasi, safari inaendelea. Ikawa mwatembea kwa siku 10, ukifika huwezi kufanya chochote. Sasa watu watembea kwa ngamia kwa wakati huo, yawa ni siku 10. Hapo ni kutoka Madina kwenda Makka. Sikwambii kuna watu kutoka Baghdad mathalan, wakitoka huko ni mwezi na ambao wakifika Madina. Kuna watu kutoka Dimashq, Damascus kuja Makka mwezi. Kuna watu kutoka Adan au Sanaa au Hadramaut mpaka kufika Makka. Kuna watu wanafika kwa siku 20, kuna watu kwa mwezi, kuna watu wengine zaidi ya mwezi. Wanatembea kutoka huko mpaka Makka, wakipanda majabali, wakiteremsha. Hakuna njia ambazo ni muabada, aturuqu laysat muabada kahadhihi, njia sio kama zimeweka lami kama hizi tulizokuwa nazo, wapita tu. La, nani atakaye kuweka lami kwa wakati huo? Kweni mabonde mwatembea, vumbi lenu, jua lenu, kama ni mvua, mvua ni yenu, mpaka mfike. Alafu ibada tena muanze tena ibada hapo, kutoka Makka Mina, Mina Arafa, Arafa ni mfuatano, kutoka Arafa Muzdalifa, Muzdalifa tena Mina, Mina Makka. Si jambo sahli, sio jambo sahli. Sasa tuache kuzungumzia kwa wakati huo hali ilivyokuwa, kwa wakati wa sasa hali kadhalika bado mambo ni magumu. Yumbiuka man shahida alwaqia, haya anaweza kukusimulia kwa uzuri yule ambaye ashahudhuria ibada ya haji akaona uzito wake, ndio ataona kwamba kweli hii ni jihadi kwa wanawake. Kwa hiyo ni kama kusema kwamba wanawake wao si wajibu kwa wao kupigana jihadi hii inayozungumzwa, hii sio wajibu. Lakini pamoja na hayo wanaruhusiwa kama watahudhuria katika mapigano, basi wawafanyie khidma Waislamu waliohudhuria katika mapambano hayo kwa kuwatibu wale waliojeruhiwa, kuwapa maji walio na kiu na mfano wa mambo kama hayo. Katika hadithi katika Sahih Bukhari imepokewa hadithi kutoka kwa Ummu Atiya radhiyallahu anha. Ummu Atiya asema, mimi ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam 7 ghazawat, niliwahi kuhudhuria pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam vita 7. Ni mwanamke lakini alikuwa akienda vitani pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban vita 7 amehudhuria. Asema akhlufuhum fi rihalihim, mimi nabaki katika mahema yao, huwa nabaki kwenye mahema, siendi katika vita. Fa asnau lahum at-ta'am, ninawatengenezea chakula, kama napika chakula kingi hiki kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, anawaandalia chakula. Wa udawi aljarha, na ninawatibu wale wagonjwa, akija mtu amejeruhiwa basi namweka dawa. Wa aqumu ala almardha, na ninawasimamia wagonjwa, majeruhi na wagonjwa. Pengine mwingine kapata maradhi yanaumwa kule, basi ajue atamsimamia vipi. Hizi ni kazi ambazo walikuwa wakizifanya wanawake wa Kiislamu. Sasa kwa hali wa sasa hivi, alhamdulillah, tunasema hali ilivyo, mapambano yalivyo, hayo katika sura hiyo. Je, nafasi ya wanawake katika kuipigania dini ya Allah tabaraka wa taala iko wapi? Mbona haionekani? Ghairu bariza. Kwa hiyo yote haya ni kwa sababu jihadu nafsi imekosekana na jihadi nyingine zitakosekana bila shaka. Nadhani tusirifushe mazungumzo, hadithi hizi tatu zimetutosha kwa leo.
Insha Allah. Hadithi nyingine tutakuja kusoma kwenye darasa ya kesho insha Allah. Ahkamu nyingine, hukumu nyingine kuhusiana na nini? Na jihad. Kwa mfano, mtu anataka kwenda kwenye jihad na wazazi wako bado wako hai, je, unaweza kutoka tu bila kuomba ruhusa? Je, ukiomba ruhusa wakikukatalia, nini hukumu yake? Na baada ya hapo sitokee masala mengine. Je, kwenye ilmu nayo utaka kutoka kwenda kusoma na wazazi wako wapo, wengine ni wazee wa kuhitajia wewe, je, waruhusiwa wewe kutoka? Na hakuna mtu mwingine anaweza kumwacha huko nyuma, waruhusiwa? Je, wakikukatalia unaweza kutoka kwenda kusoma kwa nguvu hivyo hivyo au lazima ubaki? Haya ni mambo ambayo yatakikana tuyafahamu, kwa sababu ni hali ambazo zinaweza kutokea au kumtokea mtu yoyote. Kwa hiyo haya yatazungumziwa na hadithi itakayofuatia kesho insha Allah. Nataka niruhusu maswali, lakini na hofu yangu watu wanaweza wakauliza maswali ya mambo ambayo majibu yake yako mbele yanakuja, yani kwenye hadithi zijazo. Ndio hofu nilionayo. Na kama maswali yatakuwepo yatagusa hadithi hizi tulizosoma leo hapa hapa, basi itakuwa swali tunaruhusu kama yapo. Naam.
Juzi leo umetoa maelezo ya hadithi kusema kwamba asili yake ni katika Bukhari.
Tayib, hadithi kusema kwamba wa asluhu fil Bukhari, na asili yake ya hadithi hiyo iko katika Bukhari, kwa maana kwamba al-Imam al-Bukhari ameitaja hadithi kama hii katika sahihi yake na kwa isnadi. Kadhalika al-Imam Ibn Majah na ameitaja hadithi masala kiistilahi, na Ibn Majah naye akaja akaitaja hii hadithi katika sunani yake. Na Al-Hafidh Ibn Hajar pengine zinatofautiana alfadh, pengine hadithi zinatofautiana katika alfadh kiasi fulani, imepishana alfadhi zake iliyopo katika Ibn Majah na iliyopo katika Sahihi Bukhari. Sasa Al-Hafidh yeye akaichagua ile ambayo katika Sunan Ibn Majah kutokana na muweko wake pengine na lile alilokusudia, lakini hakutaka kuitaja ile iliyoko katika Sahihi al-Bukhari, pengine kwa vile alivyokuwa labda malengo yake hayajatimia, kwa sababu hadithi inaweza ikawa mahali hii iko hapa na hii ni hadithi moja, lakini lafdhi iliyokuwa huku ndio iliweka zaidi yale makusudio yake kuliko ile nyingine, si umeelewa? Sasa yeye akaitaja ile iliyo katika Ibn Majah kwa sababu inaonekana inaweka zaidi, inaweka wazi zaidi lile ambalo lilikuwa amelikusudia yeye. Tutatoa maelezo inshallah mara nyingine, tutakuja kusoma kwenye kitabu maelezo kama al-Imamu Suyuti katika Tadribu Rawi ametoa maelezo kuhusu hili hadithi kutajwa wa asluhu fi al-Bukhari maana yake nini, au asluhu fi sahihain maana yake nini kiistilahi. Kila ni majibu ya kiufupi. Katika vitabu vya mustalah al-hadithi wanataja swala hilo. Naam. Sisikii. Itakuwa maelezo marefu swali lako. Naam. Hapo hapo.
Wanatumia hii hadithi kwamba sababu wanafanya hiyo mkataba hapo wanaanza kuchangisha pesa, alafu wanatumia hii hadithi
Kuchangisha pesa kwa sababu kutumia hadithi wamajahidi mushirikina bi amwalikum.
alafu wanasema kwamba tuna wajibu kupitia hii hadithi inakuwa vipi?
Ndio utaratibu aliotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na wanasema kwamba wanasema eti uielewe hadithi inavyosema.
Naam.
Wanasema ukiwauliza hivi, walishawahi kuulizwa hivyo na mtu mmoja akasema, we hadithi umeelewa vipi? Akaitoa hii hadithi.
Tayib, sisi tunachokizungumza ni kwamba utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika maisha yake, yeye alikuwa inapobidi kuwachangisha Waislamu alikuwa akiwachangisha inapotokea dharura ya kufanya hivyo, lakini sio mfumo ukawa ndio maisha tegemezi kwamba kila mnapofika katika shughuli basi sallallahu ala Muhammad, watu wachangie, kazi kuchangia tu na kuhamasisha katika hayo. Kila shughuli ikifanywa hivi basi mchango. La, watu wachangie kweli kwenye dini, hiyo ni masala ya kuchangia dini, lakini sio kuchangia dini alafu ikawa ni masala binafsi, ni masala ya watu binafsi. Kwa hiyo sije zikatumika hadithi kwa malengo ya kuwanufaisha watu binafsi, mtu akajinufaisha yeye mwenyewe. Na mara nyingine inaweza kaandaliwa mijadala, midahalo baina ya Waislamu na Wakristo, lakini washapanga Waislamu na Wakristo wenyewe wale pesa, ikawa ni mradi ule. Sasa nyinyi mtawahamasisha waumini wenu na sisi tutahamasisha waumini wetu. Basi wafanya mjadala na nyinyi hawa washabikia na hawa washabikia, kumbe lengo ni kukusanya pesa za watu. Kila baada ya dakika 10 15 akipanda huyu akiteremka, mchango na kupongezwa. Tunataka majemedari hapa, tunataka majemedari hapa 20 wajitokeze, kila mmoja aje na shilingi 10,000 mkononi. Ukitokea tu na 10,000 yako waanza kusifiwa, huyo sasa, huyo mnamuona, huyo ndo Khalid bin Walid huyo, hebu takbira pale. Sasa mwingine anaona na mimi nitaitwa nani, atoka naye, huyo ni Abdurrahman bin Auf. Basi hivyo kweli waweza kupatikana watu 200 kwa sababu ya kusifiwa, wakatoa shilingi 10,000 10,000. Alafu baada ya hapo sasa nataka watu wengine, makomando wengine sasa watakotoa 5,000 5,000. Wewe na 500 yako ikaa pembeni kwanza, sisi kama komando hapa wa 5,000 5,000. Kwa watu wanakuja naweka kutoka hapo 2,000 2,000, kama vile pesa ya Tanzania sarafu zilivyowekwa kutoka 10,000 5,000 2,000 1,000, alafu mwisho ndo wale wote. Sasa hili jambo itakana liangaliwe vizuri, zikatumika hadithi zikawa ziko tofauti na vile ilivyokusudiwa. Naam,
Hivi kazi ya Ummu Atiya katika jihadi ilikuwa haipatikani khulwa kuna wale magonjwa au ilikuwa
haipatikani khulwa, yani kazi ya Ummu Atiya katika jihadi kuhudumia wagonjwa haipatikani khulwa, na bila shaka hakuna katika hadithi jambo linaloashiria hivyo wala linalokataza hilo, kwa sababu mtu anaweza kufanya istidlali kwamba hadithi hii hapa yajulisha, yafahamisha kwamba yajuzu kwa mwanamke kukaa faragha na mwanamume. Umeona wapi hiyo? Nasema si hadithi imesema, kwa sababu hadithi imetaja mahali shahid, lakini haikutaja tukio zima lilivyokuwa kwamba alikuwa akienda kwenye jihadi na nani na nani na nani na nani. Unifahamu? Si mnanielewa? Kwa hiyo hilo halijatajwa, na kutokutajwa haina maana kwamba halipo. Mara nyingi hizi hadithi zinaelezea matukio au hadithi inatajwa pale mahali panapokuwa panahusika, lakini sio kwamba inasimulia tukio kamili. Kama ni tukio kamili, basi watatajwa watu fulani na fulani na fulani, tulitoka hivi ikawa hivi, likaa na fulani na fulani, mpaka tukajua kwamba kuna wakati alikuwa amekaa faragha na bwana fulani, lakini hilo halikutajwa, na sisi tumetosheka na maudhui sehemu ile yenye hadithi tu, na katika sehemu hiyo hakuonyeshi kwamba kulikuwa yeye alikaa faragha na wanaume au ulikuwa na ikhtilat. Yeye asema tu mimi nimepigana vita, nimehudhuria vita pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban vita 7. Kazi yangu mimi ilikuwa ni kuwapikia chakula, kadhalika ni kuwatibu waliojeruhiwa na kuwasimamia wagonjwa. Hadithi inafahamisha kwamba alikuwa kwa faragha. Aina dhalik. Naam.
Hii katika haya mazingira ambayo tuko nayo ya
Katika
Hizi hospitali zetu, mfano mgonjwa wa kike au wa kiume anaingia chumbani faragha na daktari wa kike au wa kiume, wanatofautiana jinsia, ikiwa faragha, sheria inasemaje?
Hairuhusu faragha ya sampuli hiyo, hairuhusu ila ikiwa katika hali haina budi, isipokuwa kama katika hali ambayo hakuna budi kukaa faragha. Lakini sasa watu wengi kwa sababu kutokuelewa, na hao wauguzi wenyewe au madaktari wenyewe pia hawaelewi, wataka kueleweshwa. Lakini wengine mara nyingine wala hawazuii, ni wewe mwenyewe tu wajiweka nje. Lakini kuna sehemu kishaingizwa theater huko, sema na mimi nitaka nje humo humo, ambapo ruhusi. Sasa wanawachuoni wameandika vitabu hasa wengine kuhusiana na ahkamu za jiraha, ajrahia, masala ya operation na mambo mengineyo kuhusu wanawake na madaktari wao au wanaume. Hukumu ni masala marefu hukumu, lakini kiasli hasa hairuhusiwi kama hakuna dharura. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.